Bwana asifiwe. Si tumchangia wa brother Githuthi makofi na tumwambie abarikiwe, ametuongoza vizuri. I'm Priska Ngaruiya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibu sana ndani ya nyumba ya Baba ambapo kila mtu ni wa maana. Ujisikie kwamba mahali ambapo panafaa mbele ya uwepo wa Baba yako, mahali ambapo umealikwa na mfalme wa wafalme. Ujisikie umekaribishwa sana wageni wetu, pia na wale ambao wanaotutazama kwa mtandao, mjisikie kwamba mahali ambapo panafaa mbele ya uwepo wa Baba yetu katika jina la Yesu. Tunawapenda wote. Wakati umefika wa kusikia neno la Mungu, na kwa hivyo ningelipenda kila mmoja wetu tujiachilie mbele yake huyu mfalme ambaye ametualika asubuhi ya leo. Tuenende mbele zake, tumwambie ya kwamba tumefika asubuhi ya leo na ili akanene na mioyo yetu katika jina la Yesu. Uinuliwe, upewe sifa, heshima, mamlaka ni zako. Najiachilia kwa kunena nami, maana unakungojea katika jina la Yesu. Bwana, twaliheshimu na hata kuliinua jina lako. Tunasema ni asanti kwa vile ulivyo mwema, asanti kwa fadhili zako, asanti kwa upendo wako, asanti kwa rehema. Bwana, uinuliwe na upewe sifa. Tunakushukuru kwa vile umekuwa mwema pamoja nasi katika ibada yetu. Bwana, tumekuona kupitia uibaji, kupitia shuhuda, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema, upokee sifa zote. Na hata wakati huu ambapo tunaenda kulisikia neno lako, twajiachilia mikononi mwako Bwana, tukiomba ukanene na mioyo yetu, twajiweka wazi mbele zako mfalme wa ajabu, na ili ukatunenee kwa sauti tutakayokuelewa katika jina la Yesu. Mtumishi wako twamkabidhi mikononi mwako, na ili ukamtumie kama chombo cha dhamana, na ili ujumbe wako utufikie siku hii ya leo, maana ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe nabii wa nyumba katika jina la Yesu. Karibu.
We may take our seats before the presence of the Lord. Karibu sana Sankare, even as we continue this morning. So I take this opportunity to greet you all in the name of the Lord. How are you ni? How are you ni? Simunisalimie hivi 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 hivi. Fanya hivi sasa, high five. Yes, I am saved this evening, this afternoon, this afternoon.
Yes.
I'm an evening, this afternoon. Yes, I am saved.
Tumeokoka asubuhi ya leo.
I love the Lord Jesus Christ as my personal savior.
Nampenda Mwokozi Yesu kama Mwokozi na wa maisha yangu.
And I want to thank him so much
Na hivyo namshukuru Bwana zaidi
for loving me before I loved him.
kunipenda kabla nimpende.
Because that is what the Bible says, and it testifies that he first loved us before we loved him.
Na ndipo neno la Bwana lasema ya kwamba na tushuhudie kwamba alitupenda kabla tumpende.
And because he took the initiative of loving us,
Na kwa hivyo alitupenda mwanzo,
his love transformed us.
hivyo upendo wake ukatubadili,
His love have made us who we are.
na upendo wake ukatufanya jinsi tulivyo.
And he has a lot of expectation unto us
Hivyo ana matarajio makuu Mungu wetu kwa sababu yetu.
that we should love him and also love what he desires.
Hivyo kutupenda na jinsi tunavyotaka kutupenda.
Being ready to do according to his will.
Kila siku tukatenda makusudio yake.
And that is what I am striving for
Na hivyo ndio na maana nang'ang'ana
towards the mark of perfection.
ili ya kwamba niweze kukamilika.
Because the Bible says that God, whom he calls, he perfects.
Hii maana neno la Mungu linasema kwamba wale wote Bwana aliwaita anawafanya wakamilike.
And for that reason, I know that we are all work in progress.
Na hivyo najua kwamba mimi ni kazi inayoendelea kuundwa,
Strive to be perfected by him,
kuendelea kuundwa na yeye Bwana,
by continuing in him,
ili kuzidi kukaa katika kwake,
in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
I give my interpreter just a moment so that he can say hi.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya, amen.
Amen.
Bwana wabariki.
Yes, I know it is so cold
Najua kwamba kuna kibaridi,
because we know that we are in a cold season.
maana kwa msimu huu ni wa baridi.
In understanding that we are in a cold season,
Kujua kwamba tuko katika wakati ambapo kuna kibaridi,
we are supposed to understand what we are supposed to understand what we need to do.
Hivyo tunapaswa kujua kile tunachopaswa kukifanya.
It is just to put warm clothing
Hivyo ni vizuri kuwa na mavazi yaliyo na joto,
and keep avoiding cold drinks.
na hivyo usikunywe vitu vibaridi baridi mno.
And as you do so, God is going to bless you in the name of Jesus.
Na hivyo utakapofanya vile, Bwana atakubariki kwa jina la Yesu.
I want us to read the Word of God from the book of John.
Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana.
The book of John chapter 6.
Yohana Mtakatifu mlango wa 6.
That is where we are going to find our reading.
Hapo ndipo tutapata somo letu la siku ya leo.
And probably I can give you a background of chapter 6.
Na hivyo itaweza kukupatia maudhui zaidi kwa sababu ya mlango wa 6.
In the book of John chapter 6,
Ukisoma katika mlango wa 6,
from verse 1 up to verse 15,
ukisoma kuanzia aya yake ya kwanza hadi 15,
we see Jesus Christ feeding the 5,000 men.
tumeona Yesu Kristo akiwalisha watu wale 5,000.
From the little that he received from just a small land,
Kwa kile kidogo alichokipokea
he multiplied that which he received.
alikizidisha na kukipeana.
And that tells us that the moment we give him what we have,
Na hiyo ni ishara ya kwamba tunapompa tulicho nacho na haitabakia kule.
it no longer remains the same. There is power of increase because our God is a God of multiplication.
Kuna kule kuongezeka, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetuongeza.
Again, we see from verse 16 all the way to verse 21,
Tukiangalia vile vile kuanzia aya yake ya 16 hadi 21,
we see Jesus Christ walking on the water.
tunamwona Yesu Kristo akitembea juu ya maji.
It's a miracle. Walking on the water was just not an ordinary thing.
Hiyo haikuwa jambo la kawaida, ilikuwa ni muujiza.
And we can see him now as God.
Na hivyo tunamuona yeye kana kuwa Mungu.
Jesus Christ was 100% man
Yesu Kristo alikuwa asilimia 100 kwa 100 mtu,
and also 100% man, 100% God.
na vile vile asilimia 1 kuwa Mungu.
As God, he did the extraordinary.
Kama Mungu alifanya zaidi,
And he wanted to prove to us that if we believe in him, we can do also that which he is doing.
na hivyo alitaka kutuonesha kwa kumwamini yeye tunaweza kufanya zaidi ya kile anachokifanya.
Because that is what he did after his resurrection.
Maana hivyo ndivyo alivyofanya baada ya ufufuo wake.
He never went with that power to heaven.
Hakwenda na zile nguvu mbinguni.
But the Bible says that he called his disciples.
Biblia inasema kwamba aliita wanafunzi wake, na alipowaita
And after he called them, he delegated that which he had
aliwajukumisha alichokuwa nacho
to the disciples or to the believers.
kutoka kwa mitume hadi kwa waumini.
And we are partakers of those promises or that power.
Na hivyo sisi ni warithi wa nguvu zile.
As we continue in him, he said that that which he did,
Hivyo tunavyoendelea kwake, na anasema ya kwamba kile alichokifanya,
if we continue abiding in him,
tunapoenda kushikamanika na yeye na kuamini,
and if we believe, we are going to do more than what he did.
tutafanya zaidi ya kile Kristo alichokifanya.
So from chapter 16 up to verse 21, verse 16 up to verse 21, we see him walking on the water.
Ukiona aya yake 16 hadi 21, tunaona Yesu akitembea juu ya maji.
Now, from verse 22 up to verse 59,
Ukiangalia kwanza aya 22 hadi 59,
we see him teaching or introducing himself to the disciples
tunamuona ya kwamba yeye anajifahamisha kwa waumini
as the bread of life.
kama mkate wa uzima.
You know, Jesus Christ, to us, he is so many things.
Yesu kwetu ni mambo mengi sana.
He is the life giver.
Yeye ndiye anapeana uzima, yeye ndiye njia.
He is the way. But here we see himself introducing himself to the disciple as the bread of life.
Lakini hapa tunamuona yeye akijitoa kama mkate wa uzima.
So he took his time trying to teach who he was.
Alichukua muda wake kutufunza yeye ni nani, kufunza wanafunzi yeye ni nani,
Who he was. And what we are supposed to do.
na kile tunachopaswa kukifanya.
In regard to him as the bread of life,
Kama yeye kuwa ni mkate wa uzima,
we are supposed to partake him.
tunapaswa tumle yeye.
Because the Bible says that he just reminded the disciples
Maana Biblia inasema kwamba aliwakumbusha tu wanafunzi
all the way back to the children of the Israelites.
hadi kwa wana wa Israeli
While they were journeying from Egypt to the land of Canaan,
walipotoka kuanza safari kutoka Misri hadi Kanaani,
as they were in the wilderness, because they spent 40 years in the wilderness.
na wakiwa jangwani, kwa kuwa kule jangwani walikaa takriban miaka 40.
During their stay in the wilderness,
Kwa muda aliokaa kule Jangwani,
the Bible says that God fed them in a miraculous or in a divine way.
Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwalisha kwa njia ya kipekee.
He fed them using manna.
Aliwalisha kutumia mana,
And manna is the bread that came from heaven.
na huo ni mkate uliotoka mbinguni.
And so Jesus Christ wanted to prove this point,
Lakini Yesu Kristo alitaka kujionyesha kwamba
that he was the same manna which they fed,
Yesu mwenyewe alitaka kujionyesha ndio mana iliyotoka mbinguni,
and that manna sustained them for a period of 40 years.
na hiyo mana iliwaweka takriban miaka 40.
But the point he was driving is this, that they all ate the manna, they drank from the rock,
Alichokuwa akitaka kumaanisha ni hiki: wote walikula ile mana na wakanywa katika kisima, lakini wote walikufa.
but they all died. But here he wanted to introduce himself as the bread of life,
Lakini hapa alitaka kujionyesha yeye ni mkate wa uzima.
that whoever will eat of him,
Yeyote atakaye mla,
whoever will partake him,
yeyote angemula
he will never die.
hangepata kufa.
And so, as he introduced himself as the bread of life,
Na hivyo alivyojitambulisha kama mkate wa uzima,
we can see in verse 56, this is what he said.
tunaona katika aya yake ya 56, hivi ndivyo alivyosema.
This is what he said, or we can call it the hard saying.
Hivi ndivyo alivyosema:
He who eats my flesh and drinks my blood abides in me.
aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu.
This was a hard saying.
Haya ni maneno kwa kinywa cha Yesu.
They had never heard that before.
Hawakulisikia neno hili tangia mwanzo,
And as they were contemplating about that hard saying,
na hivyo walianza kuzungumzia juu ya jambo hili.
it is like they were offended by the word of our Lord Jesus.
Ni kama kwamba hawa watu waliona Yesu aliwakosa,
They became offended by that thing.
waliona wamekwasika kwa maneno haya.
What Jesus Christ was doing here,
Kile Kristo alichokifanya hapa,
he was challenging their understanding in regard to himself as the bread of life.
alikuwa akijaribu kuonyesha kwa zao. Alijiita kana kwamba ni mkate wa uzima.
He wanted to know where their understanding has reached.
Yesu alitaka kujua watu hao wamemuelewa kiwango kigani,
But they took it literally.
lakini walipuuza.
The Bible says that the spiritual things are only understood through the Spirit.
Biblia inasema ya kwamba mambo ya kiroho huwa,
If you try to understand or to interpret the spiritual things from a human perspective,
ukitaka kuelewa mambo ya kiroho katika mambo ya kimwanadamu, hivyo hautaweza kuelewa.
then you miss the mark. So they became offended as a result of that.
Hivyo wakakwasika kwa sababu tu ya Yesu kusema vile.
And we can see it from verse 66.
Ukiona kuanzia aya yake ya 66,
John chapter 6 and verse 66, the Bible says that from that time, many of his disciples went back and walked with him no more.
kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena.
From this time, many of his disciples turned back and no longer followed him.
Baada ya Yesu kusema yeye ni mkate wa uzima, wengi waligairi na kurudi nyuma.
Why did they leave? Where did they leave?
Kwa nini walirejea nyuma?
The answer is very clear and very simple.
Hii ujumbe ni rahisi sana.
Is that because they misunderstood his words.
Ni kwa sababu walikosa kumfahamu maneno yake.
They were not ready to accept the cost of true discipleship.
Maana hawakutaka kufahamu ukweli wa kuwa mtume.
And as I stand here,
Hivyo ninaposimama mbele zenu,
I want to speak about the grace of the staying power. The grace of the staying power. Neema ya kubaki.
neema ya kubaki.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Yes. Because as a result of his hard teaching, the Bible says that many left.
Kwa sababu ya mafundisho yake magumu, wengi waligairi.
Actually, they went back.
Wengi waligairi kwa mambo yao.
They no longer regarded him as their teacher,
Hivyo hawakumfahamu tena kama mwalimu wao.
because he preached very hard truth.
Maana alihubiri habari iliyofichika mno.
And to some extent that may happen unto us.
Na hivyo mambo haya pia vile yanaweza kututendekea.
The same people who went away.
Watu wale tu walioenda mbali.
In verse 15,
Ukisoma aya yake ya 15.
they had came, or they had the intention or of crowning him or installing him as their king.
Hivyo ukisoma mstari wa 15, walitaka kumfanya yeye kuwa mfalme wao.
They used every effort to make him their king.
Walijaribu Mbinu zote kumfanya ni mfalme wao.
And you can imagine now the kind of the king they wanted.
Na hivyo unaona kwamba namna ya mfalme waliyemtaka
The king they could manipulate.
ni mfalme walingetaka kumshawishi.
The king that could do what they wanted.
Walitaka mfalme atakayefanya mambo wanataka.
The king that could say what they wanted to hear.
Mfalme atakayefanya kile wanataka kusikia.
But the Bible says that Jesus Christ knew that.
Lakini Yesu alifahamu vile.
And he, knowing that, the Bible says that they intended to come and make him king by force, he withdrew again to a mountain by himself.
Yesu alijua hawa wanataka kumfanya mfalme. Hivyo Yesu akakwepa na akaenda mlimani.
So we can see from this portion of the scripture,
Hivyo tunaona katika maandiko,
what type of a king do you want Jesus Christ to become your king?
unataka mfalme gani Yesu afanyike katika maisha yako?
And we can see from this portion of the scripture
Na tunaona katika haya maandiko
that they wanted a king whom they can control.
walitaka mfalme watakayemuelekeza.
Tell your neighbor, neighbor, Jesus Christ is not controlled by anything or anybody, but he controls everything.
Ambia jirani yako Yesu lakini yeye anatawala vyote.
By himself, he is all sufficient.
Yeye kwa yeye mwenyewe. Yeye ametosha.
He cannot be controlled. He cannot be manipulated.
Hataelekezwa. Hataenda kudanganywa.
But he controls every situation of our life, whether they are good or bad.
Lakini anatangaza vyote katika maisha yetu. Iwe ni vizuri ama ni vibaya.
He can change our situation because he is sovereign.
Anaweza badilisha hali. Maana kwa yeye ni mkuu.
So we need to ask ourselves, even as I continue presenting this word to you,
Hivyo tunapaswa kujiuliza, hata ujumbe huu unapoelekea kuja kwetu,
what is the staying power or the power to stay put?
ni nini hii nguvu inayokuwezesha kukaa vizuri?
When we say the grace of staying,
Tunaposema neema ya kukaa, namaanisha nini?
what do I mean? Number one, it means to stay put means to remain in the same place or position without moving.
Ni kufanya mambo yakuwe pahali pamoja pasipo kusonga.
It can also mean not changing your decision,
Ni kutobadilisha hata katika hali yako,
your opinion,
katika mtazamo wako, katika hali yako,
or situation, especially when others expect you to do so.
kama wakati watu wanavyotarajia wewe sana.
Spiritually, staying means
Katika kiroho kukaa inamaanisha
standing firm or not giving up
kusimama wima pasipo kutashishika licha ya changamoto.
despite the challenges. We can underline that word, standing firm despite the challenges.
Kusimama imara licha ya changamoto.
I love the word of our Lord Jesus Christ, because this is what he said in the book of John chapter 16 and verse 33.
Nalipenda neno la Yesu Kristo. Hii changamoto zinatukia.
Oh, what matters is what we do or our reaction towards the challenges.
Kile kinajalisha ni kile tunachokifanya baada ya changamoto.
The challenges may come. And this is what he said. I have told you these things so that in me you may have peace.
Nimeambia maneno haya ili ndani yenu mkuwe na amani.
Our peace is not in things.
Amani yetu haiko katika vitu,
It is not in places.
sio katika maeneo,
It is only found in one place, that is in Christ Jesus.
inapatikana tu kwa Yesu Kristo peke yake.
The Bible says that he said this word, in this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world.
Haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
So despite all the challenges that you are going to encounter
Licha ya changamoto tunazozipitia
in your journey of faith, you need to stand firm.
katika hali yako ya imani, unapaswa usimame wima.
You need to stay put when others walk away.
Unahitaji usimame imara wakati wengine wanakuacha.
Hallelujah.
Hallelujah.
So what I want to say is this.
Kile ninachotaka kusema ni kwamba
In a world of quitters, kwa watu wanaojiuzuru,
katika maeneo ambayo watu wanajiuzulu,
be a stayer. Uwe mtu anayekaa.
kwa watu ambao
The opposite of quitter is stayer.
asante. Hiyo Kiingereza ni kama ikufika Narok. Wakati uko pahali ambapo watu wanajiuzulu, wewe kuwa mtu wa kukaa katika maeneo hayo.
Tell your neighbor, in a world of quitters,
Ambia jirani yako, katika ulimwengu ya watu wanaotoka, kuwa mtu wa kukaa katika maeneo hayo.
be a stayer. And that we can find in the book of 1 Corinthians chapter 15 and verse 58.
Na hiyo utapata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians chapter 15 and verse 58, this is what Paul had to say.
mlango wa 15
15 verse 58.
aya yake ya 58.
Yes, Paul had this to say, and he said this. Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitishike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
So when we say that in the world of quitters, be a stayer,
Ninaposema ya kwamba katika ulimwengu watu wanaoondoka, wewe keti baki,
we can see that Paul confirmed that word.
tunaona Paulo akiweka maneno haya muhuri.
That we need to stand firm, not to allow anything to move us.
Tunapaswa kusimama imara, tusikubali jambo lolote litusongeshe.
There are so many things that can move you out of your faith, out of your commitment.
Kuna mambo mengi yanaweza kutusukuma kukutoa kwa imani katika hali umejiweka, lakini unapaswa usimame imara.
But we need to stand firm against those things. That is what we call the staying power. We need to stay put,
Hiyo ndio tunasema nguvu inayokuweka mahali kusimama.
despite all the things that want to move us out of God.
Licha ya kuwa kuna mambo mengi yangeweza kututoa.
So I am saying this, that your staying power
Nasema ya kwamba kwa nguvu inayokuwezesha kukaa
reveals your spiritual maturity.
inaonyesha ukuu wako wa kiroho kukua.
Your staying power reveals your spiritual maturity.
Kukaa kwako kwa kiroho inakuonyesha nguvu unazo nazo kukaa katika mahali.
How you are will be determined by how far or how long you can stay put.
Vile ulivyo katika kiroho inakuwezesha kujua vile unavyoondoka katika safari.
Because many people walks away when it becomes tough.
Watu wengi huondoka wakati mambo yamekuwa moto.
But I want to say this, that true commitment
Nasema ya kwamba kujishikamanisha kwa ukweli
is tested when others leave.
inadhihirika wakati wengine wanaondoka.
True commitment is tested when others leave.
Kujishikamanisha kwa ukweli inadhihirika wakati watu wanaondoka.
And I want to say this categorically, that God, our God, our Savior is looking for those who can stay.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Roho wa Bwana anatafuta watakaosimama.
God is not interested with those who come and go.
Bwana ashughuliki na watu wanaotoka.
But his great concern is for those who are going to stay.
Lakini jambo la kushangaza ni yule atakayebaki ndio Bwana haja naye.
There is a promise for the stayer. Kuna ahadi kwa watakaokaa.
There is a promise for those who stay.
In the book of Matthew chapter 24 and verse 13.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo
24 and verse 13.
24,
Matthew chapter 24 verse 13.
Mathayo 24 aya yake ya 13.
Yeah, this is what the Bible says. Matthew chapter 24 and verse 13. The Bible says that. This is what the Bible says. Matthew chapter 24 verse 13. But he who stands firm to the end will be saved.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
The only people who will be saved by the end of this age
Yeyote atakayepata nafasi ya kuokolewa
are the kind of people who have developed the staying power.
ni wale watu wamekubali kukaa pahali, kukaa katika pahali.
Staying power. Yani staying, they are the stayer, but they are not the quitters.
Ni wale wanakaa pasipo kuondoka.
Irrespective of what they go through,
Ni waangalie mambo ambayo wanapitia.
they are determined that nothing will ever move them away from the love of Christ.
Wamekata kauli. Hakuna kitu kitawaondoa katika upendo wa Kristo.
So the confirmation of the Jesus Christ once says that who will persevere, or he who will endure to the last minute
Yeyote atakaye simama imara hadi nyakati za mwisho
is the person who endure.
ni yule ambaye anavumilia katika Kristo.
The person who endure unto the end shall be saved.
Ni yule ambaye amevumilia mwishowe ataokolewa.
So that brings us to the point of asking ourselves this question.
Na hiyo inatuleta katika swala kuu la siku ya leo.
Why does people walk away?
Kwa nini watu huchoka?
Why do people walk away?
Kwa nini watu huchoka na kuondokea?
Because we have seen in John chapter 6 verse 66 that many walked away.
Ni nini kinasababisha watu kuondoka?
A great group of people moved away from Jesus.
Watu wengi huwa waliondoka katika pale kwa Kristo.
So we can ask ourselves, why do people leave?
Twajiuliza kwa nini watu huondoka?
Number one, people leave for several reasons.
Watu huondoka kwa sababu ya mambo tofauti.
And one of the reasons is for being disappointed or being offended.
Watu wengine huchoka kwa sababu wamedhihakiwa, wamefedheheshwa.
People leave as a result of offense, as a result of what has happened to them,
Watu hutoka kwa sababu ya kusudi nyingi, kwa sababu ya mambo ambayo yamewatendekea,
as a result of how they have been handled, as a result of what they have heard.
kwa sababu ya vile wameweza kushikwa, kwa Kwa sababu ya mambo ambayo wameyasikia, kwa sababu ya mambo ambayo wameyasikia.
As a result of what they have seen. Offense is one of the reasons as to why many people leave.
Kuchoka ndio sababu ya mambo moja ambayo watu huchoka.
And you need to be careful not to offend people.
Na hivyo ni lazima ukuwe makini usimkwaze mtu.
Jesus Christ said that whoever will offend one of these little ones,
Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayekosa wadogo wa hawa
something will be put on that person's shoulder, neck.
atatiwa kisiagi kishingoni mwake.
Yeah, inasema kisiagi. Atatiwa kisiagi katika shingo lake. Bwana atukuzwe sana. Angalia jirani yako mwambie wacha kukwaza watu.
Amen. Yes.
Because we sometimes we offend people as a result of what we say. We offend people as a result of what we do.
Tunakosa watu kwa sababu ya mambo tunayoyafanya ama vile tunavyosema.
So people walks away as a result of being offended or being disappointed.
Hivyo watu wanaondoka kwa sababu ya kukwazwa ama kusaidiwa.
Number two, the reason as to why people leave lives as a result of fear of challenges.
Watu wengine huondoka kwa sababu ya kuogopa kukabiliana na changamoto.
People don't have the power to face the challenges.
Watu unakuta hawana nguvu ya kukabiliana na changamoto.
And as a result of that, they back off.
Na hivyo baada kwa sababu hiyo wanarudi nyuma.
But I'm here to say that whoever will be saved, whoever will be saved, is that who have the power to stay put.
Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayeokolewa ni yule ambaye amesimama imara.
So people, as a result of fearing the challenges,
Hivyo kwa sababu ya kuogopa changamoto, na hivyo wanagairi, wanarudi nyuma.
they just back off. The number three, the reason as to why people walk away
Ya tatu ile inasababisha watu kuondoka
is as a result of following the crowd instead of following Christ.
ni watu wengi kwa sababu wanarudi nyuma kwa kuwa wanafuata umati kuliko wafuate Kristo.
You know, the crowd, both the crowd and the Christ has the letter C.
Yote ambao umati na Kristo yote,
Unless you detect which C you are following,
licha kwamba usipoangalia
because in the name Jesus Christ there is C.
usipoangalia kile unachokifuata vizuri, katika umati kuna letter C.
In the crowd there is also C. So you have to differentiate who you are following.
Ni vizuri uzingatie ni nani unayemfuata.
Is it the crowd or the Christ?
Je, unamfuata Kristo ama unafuata umati?
So if you keep on following the crowd, then you will miss out on what God has for you.
Hivyo unapozidi kufuata umati, hivyo utakosa kufikia lengo la Bwana.
And you need to understand whom you are following. You need to know whom have called you.
Ni vizuri ujue aliyekuita ni nani.
They normally say that the majority has what? Has the say. But I'm here to nullify that and say they don't. Sometimes they are wrong. So if you keep on following the crowd as a result that the majority wins, I am here to stand on behalf of God and say God does not use the majority.
Unapofuata walio wengi kwa sababu kuna kaukweli, nataka nikuambie sometimes hakunanga ukweli hapo.
If you follow the crowd, always you are the follower of crowd.
Unapofuata umati ama wengi, utaweza kuanguka kwa sababu ya kufuata watu wengi.
Sometimes you will be on the wrong side.
Wakati mwingine unajipata hauko pale ambapo panafaa,
Because the majority are not always right.
kwa kuwa walio wengi wakati mwingine hawako sawa.
So sometimes you can find yourself out of Christ, out of the way.
Wakati mwingine unajipata hauyuko kwa Kristo, haunajipata hauyuko katika njia.
Because the Bible says that Jesus Christ says, I am the way, the truth, and the life.
Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uhai.
So if you are following the crowd, actually you'll find a way walking away from Christ.
Hivyo unapofuata umati, hivyo utatoka katika njia iliyo Kristo.
Number five, as a result of the reason as to why people walk away is that the result of lack of understanding.
Wakati wengine watu wanazimia kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu.
Do you know your Savior well?
Je, unamfahamu Kristo vizuri?
Do you know Jesus Christ well?
Unamfahamu Yesu vizuri?
And this is the kind of a question he posed to his disciples.
Hii ndio wakati mwingine Yesu aliuliza wanafunzi wakati walikuwa wameketi,
One day as they were seated, he asked them, whom do people say I am?
je, watu wanasema mimi ni nani?
And they presented to him so many different answers.
Na alijitoa kwa mfano mwingi sana.
Some people say that you are Elijah.
Wengine wakasema wewe ni Elia,
Some other people say that you are Jeremiah.
wengine wakasema wewe ni Yeremia,
Some other people say that you are a great prophet.
wengine wakasema wewe ni nabii mkuu.
But he directed the same question to them.
Na vile vile akauliza wanafunzi wake, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Whom do you say I am? Out of the 12 men,
Kwa watume wa wale watumishi wale 12 ni mmoja tu, Petero,
it is only one by the name Peter who had a revelation of who Jesus Christ was.
ambaye aliyekuwa na ufunuo wa kujua Yesu ni nani.
And the Bible says that he just told Jesus Christ on the face, you are the Messiah.
Alimwambia Yesu peupe, wewe ni Mesia, wewe ni mwana wa Mungu.
You are the Son of God. And Jesus Christ said, based on that answer,
Na Yesu akasema kulingana na jambo hilo,
I will build my church, and the gates of hell will never demolish it or will never overcome it.
nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitahimili.
So lack of understanding can make you walk away from Christ.
Kutokuwa na ufahamu unaweza kukutoa kwa Kristo.
But we need to understand also that there are dangers of walking away from Christ.
Na ni vizuri ujue ya kwamba kuna hatari kwa kutoka katika uwepo wa Mungu.
Danger number one is that the moment you walk away from Christ, you missed the blessings that God has in store for you.
Hatari ya kwanza kutoka kwa uwepo wa Mungu ni kwamba unaweza kosa baraka zile Bwana amekuwekea.
If you can read in the book of John chapter 6 and verse 66, hapo, you can see that verse 67, the Bible says that John 6:66, the Bible says, from this time many of his disciples turned back and no longer followed him. Verse 67. Then the Bible says that you do not want to leave too, do you? Then Jesus asked the 12. The Bible says that Simon Peter, who had a revelation of who Jesus Christ was, he was in a position now to defend their stand. And this is what he said. But Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life in Jesus' name.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. 67. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? 68. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Praise the name of the living God.
Praise the Lord.
So we see one of the danger of walking away from Christ is that you miss on what Christ have for you.
Tunaona changamoto moja ya kutoka kwa Kristo, unakosa kile Kristo alichokuwekea.
There are a lot of blessings in Christ Jesus.
Kuna baraka nyingi zimeshikamanishwa na Kristo.
Both spiritual blessings, physical blessings, financial blessings, emotional blessings, and the like note.
Kuna baraka za aina zote pale.
So the moment you stay in Christ, you will become a partaker of those blessings.
Unapozidi kukaa kwa Kristo, hivyo unakuwa mrithi na Kristo.
And the Bible says that he gives them without measure.
Hivyo anatupatia pasipo kugawa.
It is ours for the taking.
Ni zetu tujitwalie.
The second danger that you face as you walk away from Christ prematurely
Hatari ya pili unapotoka kwa Kristo,
is that you experience what we call a broken relationship.
hivyo unapata uhusiano usiothibitika.
Whoever is in Christ
Wakati uko katika Kristo,
have one thing, have one promise.
katika Kristo kuna ahadi moja
He said so in the book of John chapter 15.
inapatikana katika Yohana.
Whoever abides in me, then I will abide in him.
Yeyote aliye ndani yangu na mimi nitakaa ndani yake.
So that is a relationship that cannot be broken.
Hiyo ni uhusiano ambao uko thabiti.
But walking away from him shows that that is like backsliding.
Lakini kuondoka mbele zake, hiyo ni kama kurudi nyuma.
It indicates that the moment you backslide or you walk away from him, because another word for a walking away from Christ can mean backsliding.
Hiyo kutoka kwa Kristo ni kama kudhihirisha kwamba mtu amerudi nyuma.
It means that you are going to experience broken relationships. And when I say broken relationship, I mean both vertical and horizontal.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kukuwa na uhusiano ambao sio thabiti ni kati ya watu na pamoja na Kristo pia.
Vertically, we have a relationship with God because that is the first relationship.
Moja kwa moja tuko na uhusiano na Kristo.
The first relationship that was restored in our life is the vertical relationship.
Uhusiano wa kwanza ni ule kati na Kristo.
Through Jesus Christ, the Bible says that we were reconciled back to God.
Kupitia kwa Kristo tuliweza kurejeshwa kwa Mungu wetu.
Through the cross, he reconciled us to God.
Kupitia msalaba aliturejesha kwa Mungu.
Because while we lived in sins, we were enemies with God.
Wakati tuliishi katika dhambi tulikuwa maadui wa Mungu.
But the moment we submitted to Christ's Lordship,
Hivyo tulipojisalimisha kwa Kristo,
he became both our Lord and our Savior.
Alifanyika mwokozi wetu.
And from that moment you submitted yourself to him,
Na hivyo ukajipeana kwake.
he began reigning over your life.
Na hivyo akaanza kumiliki katika maisha yako.
So the first relationship that was restored through Jesus is the vertical relationship between you and God.
Hivyo ushirika wa kwanza ni kati yako na Mungu.
And the second relationship is the horizontal one,
Ya pili ni hiyo kati ya watu kwa watu.
between you and people or others.
Ni wewe na mandugu zako na watu wengine.
So your relationship with others is determined by one thing.
Kwa hivyo ushirika wako na watu inaachilia kwa sababu ya kitu kimoja.
It is determined by how you are connected to Jesus, the author of all relationships.
Ndiposa wewe ukuwa na ushirika mwema na watu inaashiria jinsi wewe ulioshirika na Kristo.
So the moment you walk away or you backslide,
Hivyo unaporudi nyuma ama unapoondokea,
you are going to experience what we call broken relationship from one place, from one person to another.
hivyo utaweza kukua katika ushirika ambao sio thabiti, ama
Whatever you try or wherever you try to squeeze yourself,
unapojaribu kujisukuma
you will not be accepted there.
hautakubalika.
Because first of all, you broke the relationship between the person who can connect you or who can become a bridge to relationship. Jesus Christ is the bridge to relationships.
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye daraja ya kutushikanisha na mahusiano ya aina yote ile.
How deep you can go as far as the relationship is concerned, it depends on Jesus.
Vile unaweza ingia kilindini katika uhusiano ni kwa sababu ya
How long you can go as far as relationship or networking is concerned is determined by Jesus.
vile unaweza kuwa na uhusiano na watu wengi inazingatia kwa sababu ya Kristo.
So walking away from Christ means broken relationships.
Kuondokea Kristo ni kumaanisha uhusiano wako sio thabiti.
And you can witness, because if I backslide today, and may God forbid,
Hivyo nikiweza kurudi nyuma siku ya leo,
we are going to have troubles with Prisca.
atapata kupatana changamoto.
A lot of misunderstanding.
Patakuwa na kutokuelewana.
There will be no understanding one another.
Hakutakuwa kuelewana baina ya moja na mwingine.
We will not be in a, we shall no longer lead from the same script.
Hatutakuwa tukiishi kama vile tulikuwa tunaishi zamani.
We will live as two different people instead of one different, one the same person.
Tutakuwa tunaishi kana kwamba hatuelewani.
So we are going to experience broken relationship the moment we walk away from Christ.
Tutaenda kuona uhusiano ambao tunapoondoka mbele za Mungu.
The third thing is that we shall experience what we call wasted opportunities.
Tutakuwa tunaona ukiondoka kwa Kristo unapata nafasi ambazo hazitimiliki.
Because it is only through Christ
Ni kwa sababu ndani ya Kristo tu
we are able to see the opportunities and we are able to utilize them to the maximum for our own good.
tunaweza kuona nafasi na tunaweza kuizingatia hadi tamati kwa sababu ya manufaa yetu kupitia kwa Kristo.
So through Jesus Christ, he is able to place us in the place of opportunities.
Tukiwa na Kristo anatuweka nafasi ambapo kuna nafasi zetu.
And as I speak that, I remember the word of our Lord, the word that is written in the book of Genesis.
Ukiangalia katika kitabu cha Mianzo,
Genesis chapter 37.
Mianzo 37,
Genesis chapter 37.
Mianzo 37,
We can see in the Genesis chapter 37 is an account of Joseph.
unaona matukio ya Yusufu pale,
How he was sent by his father Jacob
vile alivyotumwa na baba yake Yakobo
to go and know how his brothers were faring.
aende aone vile ndugu zake wanavyoendelea kule jangwani.
From verse 12 all through to the last part of that chapter.
Ukiangalia kuanzia aya yake ya 12 kwenda hadi tamati,
So the Bible says, we can read, the Bible says, now his brother had gone to graze their father flocks near Shechem. And Israel said to Joseph, as you know your brothers are grazing the flocks near Shechem, come, I am going to send you to them. Very well, he replied. So he said to him, go and see if all is well with your brothers and with the flocks of, and bring word back to me. Then he sent him off from the valley of Hebron. Allow me to read in English then until where I want. Yeah, it is in this verse. So the Bible says that when Joseph arrived at Shechem, verse 15, we can read together. Verse 15 say, a man found him wandering around in the field and asked him, what are you looking for? A man.
Mtu
And this man represents our Lord Jesus Christ.
na mtu huyu ambaye ni Yesu Kristo.
The moment we can see that Joseph was wandering before he encountered Christ.
Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa akihangaika kabla ampate Kristo.
But immediately he found this who is a named person, the man.
Wakati alipatana na mtu huyu,
And we can see Jesus Christ in every book of the Bible, in every chapter of the Bible.
na tunamwona Kristo kwa Vitabu vingi vya Biblia.
So this is the man who gives us direction.
Huyu ni mtu, Yesu ndiye anayetupatia mwelekeo.
This is the man who opens our eyes to see things that we cannot see.
Huyu ndiye anayetufungua macho tuone katika ulimwengu wa kiroho.
Bible says that a man found him wandering and asked him, and asked in the field and asked him, what are you looking for?
Hivyo mtu huyu akamuuliza Yusufu, unatafuta nini?
That which you are seeking is only hidden from you, and it is only Christ who can open your eyes in order for you to see him, to see it.
Ni Yesu tu anaweza kufungua macho uweze kuona kile kimefichika.
There are a lot of opportunities in our life.
Kuna matukio katika maisha yetu.
But we can see verse 15, 16, this is what the Bible says.
Katika mstari wake wa 16 hivi Biblia inasema,
Whatever you are looking for is not here.
kile unachokitafuta kiko hapa.
Yeah, he replied, I am looking for my brothers. Can you tell me where they are grazing their flock? Then verse 17, the Bible says, verse 17, they have moved away, or they have moved on from here. The man answered, and I heard them say, let's go to Dothan. So Joseph went and after his brother, and he found them near Dothan. What you are looking, the opportunity you have been looking for,
Kile umekuwa ukikitafuta
it is only Jesus who can connect you with that opportunity.
ni Yesu tu anaweza kukishikamanisha na wewe.
So walking away from him means that you will miss or you will have wasted opportunities.
Kuondokea Yesu, hivyo utakosa kufika katika hatima iliyo wako.
Tell your neighbor, if you've received anything from God,
Biblia inasema, ambia jirani yako, ukipokea kitu kizuri kutoka kwa Mungu, ili uweze kukidhibiti kile umekipata ukiwa ndani ya Kristo,
for you to sustain that which you received from God while you were in God, yeah, you need to stay put in God in Jesus' name.
kaa imara katika uweponi mwa Mungu.
Chochote kile ulichokipokea kwa Mungu, nasema kama utakidumisha na utakilinda, kilinde ukiwa ndani ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana atukuzwe sana. So another thing is we see the danger of walking away from Christ is that you experience what we call the spiritual drifting.
Hatari ingine ni unapoondoka mbele hapo ni kwamba unaona katika kiroho
Kutereza ama kuondoka kutoka kwa mkondo. To drift is to just kutoka katika kwa mkondo, ni kama kutereza.
ni ku experience utelezi.
And there is a root of spiritual drifting.
Kuwa katika utelezi katika kiroho
The moment we walk away from Christ, it is only Christ himself
ni wakati tunaondoka katika uweponi mwa Mungu. Ni Yesu tu peke yake.
ambaye anaweza kutusaidia na ili tuweze kubaki tukiwa tumesimama wima katika jina la Yesu Kristo.
He is the one who can help us and stand firm in his presence.
Yes, you can read that account of this man by the name Paul.
Utaanza kusoma matukio haya ya Paulo
In the book of Acts of Apostles chapter 27, you can read the story there.
katika kitabu cha Mitume 27.
Yeah, and you can see that they drifted. That is Genesis, Acts of Apostles chapter 27 and verse 15. In order for you to understand what I mean by spiritual drifting. So, Acts of Apostles chapter 27 verse 15, this is what the Bible says. Acts of Apostles chapter 27 verse 15. The ship was caught by the storm and could not head into the wind. So we gave way to it and we were driven along. So to drift
Kuteleza
is to be driven away from your direction.
ni kuondolewa katika mwelekeo wako.
Walking away from Christ.
Ni kuondolewa kwa Kristo.
The moment you do so, you will experience what we call the spiritual drifting.
Unapotoka kwa Kristo,
And you can see how it is stated here,
angalia vile imeandikika vizuri.
that the ship was caught by the storm and could not head into the wind. It could not head into the direction it was headed to.
Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, ukaiacha ukachukuliwa.
And the Bible says, so we gave way to it and we were driven along.
Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho
So spiritual drifting is only experienced the moment we walk away from Christ.
hivyo, utaweza kupatana na kuteleza kwa kiroho unapoondoka kwa uwepo wa Bwana.
And you need to remind your neighbor, tell your neighbor, stay put in Christ.
Ambia jirani yako, kaa wima kwa Kristo.
Shikilia katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana atukuzwe sana. Amen. So we need to see the examples of those people who drifted or who walked away from him.
Ni vizuri tuone mfano ya watu ambao waliteleza kiroho.
Who walked away, the examples of those who walked away.
Mfano ya wale watu ambao waliondokea Ukuu wa Mungu.
Ama tuanzie na hawa wale watu ambao walikaa. Tuanzie na watu those who stayed.
Tuangalie, tuanze na wale ambao walikaa katika mapenzi ya Mungu.
So in the book of Ruth chapter 1 and verse 16,
Kitabu cha Luka,
we see somebody by the name Ruth. She stayed put with Naomi.
ukiangalia kitabu cha Luka unapata mtu ambaye
Ruth chapter 1 verse 16. The book of Ruth chapter 1 verse 16. We want to see the examples of those people who stayed.
Kitabu cha Ruthu mlango wa kwanza aya yake ya 16.
1:16. Yes, Ruth chapter 1 and verse 16. The book of Ruth chapter 1 and verse 16. The story of the book of Ruth is all about Ruth. It's a story of a certain lady. She was a Moabite. Ruth was a Moabite. She was not a Jew.
Ruthu alikuwa Myebusi.
But we can see that she was a daughter-in-law to Naomi.
Alikuwa daughter in law na Kiswahili Jesse.
Binti, eh? Sema tu vile ulikuwa unataka kusema tusikie. She was a daughter-in-law to Naomi.
Alikuwa binti ambaye
Naomi had two sons,
Naomi alikuwa na vijana wawili.
and she was married to one man.
Alikuwa ameolewa na Kilion.
But the Bible says that after there was famine in the land of Bethlehem,
Palipokuwa na njaa kule Bethlehemu,
she decided to walk away from Bethlehem in search of what we call green pastures.
alienda kutafuta chakula, maana njaa ilikithiri katika maeneo yao.
And as she went there to that land of Moab,
Alipoenda kule kwa Moabu,
she encountered a lot of what she never expected.
alipatana na matukio mambo, na changamoto nyingi zile ambazo hakuzitarajia.
The Bible says that immediately she landed there, her husband died,
Alipotufika pale, mume wake akafariki, watoto wake wawili Mahaloni na Kilion wakafa,
her two sons died, who were married to the Moabites, two Moabites women.
walioa wale wasichana wa Moabu, na mmoja
And one, after Ruth entreated her, or she entreated them, aliwasihi mmoja, Biblia inasema ya kwamba mmoja akarudi na mwingine akakaa. So verse 16 says, maana tunaongea kuhusu, we want to see examples of those people who stayed. Verse 16, the Bible says, but we can start from verse 15. Luke said to Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her God. The other sister ambaye alikuwa ni mke mwenza alikuwa anaitwa Orpah. Orpah ndiye alikuwa ameolewa wakiwa na Ruth kwa vijana ya Naomi. So the Bible says that as Naomi, but the Bible says here, verse 15, Luke said, Naomi, your sister-in-law is going back to the people and her gods. Go back with her.
naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako.
Yes, the Bible says, verse 16, but Ruth replied, don't urge me to leave you or turn back from you. Where you go, I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God my God. Where you die, I will die, and I will be buried. May the Lord deal with me, be it ever so severely, if anything but death separates you and me. When Naomi realized that Ruth was determined, I like that word, determined to go with her, she stopped urging her. And that is what we can see, we call it the staying power. She
Na hiyo ni kusema kwamba kukua imara.
stayed put.
Hivyo alikaa thabiti
No matter the circumstance that had happened to her earlier, she was determined to stay with her mother-in-law.
licha ya mambo ambayo yalipatana nayo. Alikata kauli ya kukaa na shemeji yake.
And as we are all aware that the relationship between the mothers and the daughters-in-law is not always right.
Kama vile tunavyojua kwamba uhusiano ya mama na wasichana haikuwa mzuri sometimes.
It's not always good. But the relationship between Ruth and Naomi,
Kati ya Ruth na Naomi
there was a mutual relationship.
kulikuwa na urafiki mzuri ama uhusiano mzuri.
Ruth respected her mother-in-law so much.
Ruthu alimheshimu mama yake sana,
Even after the death of her husband,
hata baada ya kifo cha mumewe.
they became two widows who are ready to encourage one another on the journey of faith in Jesus' name.
Hivyo wakakuwa wajana wawili ambao walitiana nguvu.
So we can see that Ruth stayed
Tunaona ya kwamba Ruthu alikata kauli.
with Naomi.
Walikata Ya kukaa na Naomi.
And if at all Ruth stayed with Naomi,
Licha ya kwamba Ruthu alikaa na Naomi,
what will make you not to stay with our Savior?
nini kinazuia wewe usikae na Mwokozi wetu Yesu Kristo?
Naomi was just a mere human being.
Naomi alikuwa tu watu wa dunia kawaida, na tayari amezungumza, licha ya kwamba hata ukinifuata
And already she had spoken her mind that even if you follow me, I am not in a position, I am not in a position to bear any son, more son.
hata siko katika nafasi ya kupata vijana wengine.
But she said to Ruth, even if I can bear some more son,
Lakini akamwambia Ruthu, Naomi alimwambia Ruth, hata nikipata wa vijana sasa,
you cannot stay until they are of age in order for them to marry you.
hamutakaa hadi watakapokuwa vijana wakubwa waoe.
But you can see what Ruth had to say.
Lakini tunaona kile Ruth alipochokisema,
Where you go, I will go.
popote uendapo nitaenda,
Where you stay, I will stay.
popote utapokaa nitakaa.
We need to make such kind of commitment as far as our relationship with Jesus Christ is concerned, that nothing and nobody can separate you with your Savior.
Twapaswa kukata kauli kama hiyo Ruthu, ya kwamba si chochote wala si mtu inakae kutenganisha na Mwokozi wako, licha ya changamoto unazopitia, licha kile unachokiona, haijalishi kwa sheria, haijalishi kwa faida, haijalishi kwa mambo mazuri, haijalishi kwa ulimwengu, lazima ukae imara kwa Kristo Yesu.
No matter what you go through, no matter what you experience, no matter the loss, no matter the profit, no matter the good things, no matter the bad thing, you need to stay put in Christ Jesus, because Him and Him alone, He holds your future.
Ni yeye na ni yeye. Yeye ndiye akana yako,
He has the solution to whatever you may be going through.
yeye ndiye akona kile unachokipitia.
You can see the kind of conviction that Ruth had in regards to her mother-in-law, that don't urge me anymore to leave you, because where you will be buried, I will be buried too.
Tunaona kile Ruth alikata kauli, alikaa kwa shemeji yake akasema, usinishawishi nikuache, kwa kuwa utakapozikwa nitazikwa pale,
Your people will be my people.
watu wako watakuwa watu wangu.
And as you can see from the lineage of our Savior Jesus Christ,
Na unaona katika kizazi kile cha Mwokozi wetu Yesu Kristo,
this woman, as much as she was a Moabite or a Gentile,
licha ya kwamba alikuwa Muyabesu,
she entered into the lineage or the genealogy of our Lord Jesus Christ.
aliingia katika kizazi cha kumpata Yesu Kristo.
If you read the genealogy of our Lord Jesus Christ, the name Ruth is there.
Ukiangalia kizazi cha Yesu Kristo utampata Ruth pale.
I want to declare from this pulpit in the name of Jesus, you are staying power.
Ninatangaza katika madhabahu haya, ili ukae mahali ulipo
The grace of staying put,
kwa neema ya kukaa imara.
may you have it more and more in the name of Jesus.
Pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
Because as you receive that grace of the staying power,
Ndipo upate neema hiyo kama mahali pale.
there is a lot that God has in store for you.
Kuna kile Bwana amekuwekea.
You probably never made it in the past, but I want to tell you that you can make it in the name of Jesus.
Pengine pale mwanzo haukufanikiwa, lakini nakwambia unaweza faulu tena katika jina la Yesu.
With Jesus, we have everything.
Ukiwa na Kristo uko na vyote.
With Jesus, we can go places.
Ukiwa na Yesu unaweza enda popote.
With Jesus, we can become what we never become.
Ukiwa na Yesu unaweza kuwa chochote kile unachokitaka.
With Jesus, there is so much in store for us.
Kwa Yesu Kristo kuna kile tumehifadhiwa.
The only condition is just stay connected with Him so that you can inherit or you can possess what you have, what he has.
Ni wewe ujishikamanishe na Kristo ndiposa uweze kumiliki kile ulicho nacho.
So another person we see here is Peter.
Mwingine tunayemwona hapa ni Petero.
According to the verse that we read in the book of John chapter 6 and verse 68.
Ukiangalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 6,
The place or the chapter that we were reading, John chapter 6 verse 68, we can see Peter decided that he is not going to leave.
Petero akaamua,
He was not ready to leave Jesus. And that is why the Bible says, Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. This needs to become our testimony.
Basi Simioni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
You know, as I got saved those years,
Wakati mchungaji alipookoka miaka zile za zamani,
I used to hear people give testimony.
alisikia watu wakishuhudia,
And to some extent, they gave a testimony out of ignorance.
na hivyo wengine wakatoa ushuhuda pasipo kuzingatia.
And this is how they used to testify,
Na hivi ndivyo walikuwa wakishuhudia wakisema,
that I am saved and Jesus Christ is my personal Savior.
nimeokoka, Bwana Yesu ni Mwokozi wangu,
And they continue to add this in their testimony. I have not found anything that,
na kwa ushuhuda hawa na sijapata kitu kingine
see, you know the testimony, that,
kinaweza nirudisha nyuma.
yes. So, in other words, it shows that they are seeking something
Na kwa maneno mengine inamaanisha wanapata kitu tu
That can put them away from Christ.
Inaweza watoa kwa Kristo.
That is a testimony that is unfounded.
Hiyo ni ushuhuda ambao hauna misingi.
It's ungrounded and spiritual. Because if you are seeking after something that can disconnect you or put away you or can disconnect you from Christ, it means you will find it.
Kama unatafuta kitu kitakachokutenga na Kristo, utakipata.
Angalia jirani yako mwambie kama unatafuta kitu cha kukutenganisha na Kristo utakipata.
Utakipata.
Kama ni kutafuta, kuna mambo mengi utayapata, utayaona na utayasikia. Shetani kwa sababu ndiye anatengenezaga mambo ya kukutenganisha na Mungu, atakuletea. Kwanza atakuletea in variety. Na yako itakuwa ni kuchoose between this and that.
And that.
Mungu akusaidie sana so that we can develop the staying power in the name of Jesus.
Amen.
Another person is Jonathan.
Huyu mwingine ni Yonathani.
In the book of 1 Samuel chapter 18
Wafalme wa Kwanza 18.
is the story of two friends by the name David and Jonathan.
Unapata watu wawili, Yonathani na Daudi.
Jonathan was the son of Saul,
Yonathani alikuwa mwana wa Sauli,
who was the son of the king who was ruling, the first king who ruled over the nation of Israel.
yule ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
No, according to the human understanding,
Kulingana na ufahamu wa mwanadamu,
we are all aware that Jonathan and David was friends. They were buddies
hao watu walikuwa marafiki wa dhati.
who entered into a covenant
Walienda katika ahadi, kuahidiana
to protect one another throughout their life.
kulinda, waliahidiana kulindana wao wenyewe.
And actually, Jonathan protected David from being killed by his father.
Yonathani alimuhifadhi Daudi asiuawe na ndugu yake, baba yake.
He used to give him tips. He used to disclose to him tips
Alikuwa akimfindulia siri.
or the plans that his father had concerning him.
Yonathani alikuwa akimwambia Daudi siri zile baba yake amepanga.
This came as a result of David after he killed Goliath.
Hii ni baada ya Daudi kumuua Goliath.
He killed Goliath when King Saul was still reigning.
Alimuua Goliath wakati Sauli alikuwa bado ni mfalme.
And the Bible says that the women celebrated David with songs and turbulence.
Na Biblia inasema ya kwamba wamama walimuimbia Daudi nyimbo.
They danced and they praised David that he had killed thousand, thousand.
Wamama walimuimbia Daudi wameua maelfu.
And that didn't augur well with Saul.
Na hiyo haikumfurahisha Sauli.
After Saul heard or he listened the kind of the music that was, or the praises that were hailed to David,
Wakati Sauli alisikia zile nyimbo zinamwimbia Daudi,
he was determined to kill David, to eradicate his life, because he saw him just as a threat.
hivyo akakata kauli kumuua Goliath. Maana aliona ya kwamba Daudi atamaliza.
He regarded David a small boy, just he was regarded by King Saul, who was on the throne, as a threat to his kingdom.
Aliona ya kwamba ufalme wake unaweza kunyakuliwa na kijana mdogo wa machungani.
But we see through their bond with Jonathan,
Lakini kuona urafiki wao na Yonathani,
that bond was cemented with true love, sincere love.
hiyo uhusiano wao ulishikanishwa na urafiki na upendo.
And the Bible says that let our love be sincere.
Na Biblia inasema kwamba acha upendo wetu udhihirike.
Si ile ya unafiki, upendo wetu uwe ni ule wa uhakika, because when you say you love somebody, mpende bila kuwa na unafiki. So we see according to 1 Samuel chapter 18 verse 3 and 4.
Ukiona katika Samueli wa kwanza 18 1 2 3
1 Samuel chapter 18 verse 3 and 4.
aya yake ya 3 na 4,
Yeah, 1 Samuel chapter 18 and verse 3, we can read the word of God there. The Bible says, and Jonathan made a covenant with David because he loved him as himself. So verse 4, Jonathan took off the robe he was wearing and gave it to David, along with his tunic and even his sword, his bow, and his belt.
nao
In other words, he exchanged everything concerning himself and he gave it to David.
walibadilishana kila mmoja, walibadilishana. Sauli akampatia Daudi.
Mind you, if Saul happened to die,
Kwamba Sauli angelikufa,
the next person to be erected as to be on the throne was Jonathan.
yule ambaye alikuwa akichaguliwa tena baada ya Sauli kufa ilikuwa ni Yonathani.
But we can see that because they had an agreement, he loved David as himself.
Lakini ukiona kwa sababu alikuwa na ahadi,
That's what the Bible says. He loved David as himself.
Alipenda Daudi kama vile kujipenda,
Even when the situation was not favorable.
hata kama vile hali haikuwa ikimpendeza.
Even when his father wanted to kill or to terminate David's life,
Kama vile Sauli alitaka kumuua Daudi,
he used to disclose him all the secrets that all the plots of his father.
alikuwa akimfichilia siri za ikulu.
And so his father was angrier and angrier day by day.
Na kila wakati baba yake Sauli alikuwa amekasirika.
Because he used to ask himself, who is this person who is disclosing David my next intention on my next plan?
Ni nani huyu ambaye anampatia Daudi siri zangu, kile ninachokipanga?
As a result of this, we can see that they entered into a covenant.
Na tunapoona kwamba waliingia katika hali ya makubaliano.
Even after Jonathan, because both Jonathan and his father died in the same day, in the same place.
Sauli na Yonathani walikufa wote siku moja.
Yes, the king and his son Jonathan died in the same day.
Mfalme na mwanawe walikufa siku moja wote wawili.
But we can see even when David rose to the throne,
Lakini tunaona kwamba Daudi alipoingia katika madaraka,
he was now ready to defend his friend Jonathan.
tunaona kwamba aliweza kulinda mali ya Yonathani.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Yes, he defended him.
Aliweza kumulinda.
Because while he was still alive,
Kwa kuwa maana alipokuwa hai
he was together with him.
walikuwa pamoja.
So how should one stay put in God?
Mmoja anaweza kaa, mtu anaweza kaa katika maisha.
How should one stay put in God? Number one is through faith.
Mmoja ni kwa njia tu ya imani.
It is through faith.
Ni kwa njia ya imani.
Yes, trust in God's plan. You need to trust God's plan.
Kuamini mbinu za Bwana,
Because God's plan always will prevail.
kwa kuwa kusudi la Mungu lazima litanawiri.
So the book of Hebrews chapter 10 verse 23, this is what the Bible says.
Kitabu cha Waibrania,
Hebrews chapter 10 verse 23, the Bible says.
Waibrania mlango wa 10 aya yake ya 3, Biblia inasema hivi,
Hebrews chapter 10 verse 23, the Bible says this.
10:23.
Let us hold unswerving to the hope we profess, for he who promised is faithful. I am saying through faith. Let us hold unswerving to the hope we profess, for he who promised is faithful.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Stay put in the promises of God.
Kaa imara kwa kusudi, kwa maamini ya Mungu.
Stay put in salvation.
Kaa vizuri kwa wokovu.
Stay put even when the inflation, the nation is experiencing a lot of inflation.
Hata wakati taifa linapitia changamoto, simama imara, usibanduke, kwa kuwa yeye aliyetuita anasema ni mwaminifu kutosha,
Stay put no matter what. Because he who called us, Bible says that he is faithful enough. And he is going to fulfill that which he called us for.
na atatimiza kusudi alilotuitia.
So we should stay put through faith.
Tunapaswa kusimama imara kwa imani.
Number two, we should stay put through patience.
Tunafaa kukuwa na subira.
Patience means waiting upon the God's timing.
Hiyo ni kumaanisha kwamba usimame kwa uaminifu,
Because God's time is always the best.
kwa kuwa wakati wa mtu ndio wa Mungu ndio ulikuwa wakati bora.
God does not work with our clock or our watch or with our time.
Mungu hatendi kulingana na saa zetu ama wakati wetu.
The Bible says that he have his own time.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ana majira yake na ni kwa wakati uliokubalika.
At the appointed time. The Bible calls the time of God the appointed time.
Biblia inasema ya kwamba wakati wa Mungu ni wakati uliokubalika.
So we should be patient,
Hivyo tukue na subira
waiting upon his timing.
kumngojea wakati wa Bwana mwenyewe.
James chapter 5 verse 7 to 8, this is what the Bible says. James chapter 5 verse 7 to 8, this is what the Bible says.
Kitabu cha Yakobo 5,
James chapter 5 verse 7 to 8, this is what the Bible says.
Yakobo 5 aya yake ya 8.
James chapter 5 verse 7, the Bible says,
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya dhamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
yes, according to this verse, we can see what the Bible says, that the farmer must wait patiently
Kulingana hiyo na Biblia inasema kwamba mkulima lazima angoje kwa subira ili mavuno yake yawe tayari.
for his crops to grow. He cannot hurry the process.
Hata kimbisha nafasi wakati, licha ya kwamba atakuwa na njaa,
No matter how hungry he is, he cannot hurry the process.
hata kimbisha kule kuundika.
Praise the name of the living God.
Amen.
One thing that we can see from this portion of the scripture
Kile tunachojifunza katika fungu hili ni kwamba
is that There is so much work to do to ensure good harvest.
Ni vizuri, kuna mambo ambayo tunapaswa kuzingatia ili tuweze kupata mazao mazuri.
As he take care of the crops,
Anapotushughulikia mimea
one thing that he need to do is to wait patiently.
ni kungoja kwa subira.
When summer is over,
Wakati majira yamepita,
the Bible says that he's waiting for the autumn and even the spring rain.
anangojea mvua ya kwanza na mvua pia ya pili ama ya mwisho.
Tell your neighbor, neighbor, you cannot make God come back. You cannot make God come back to you sooner or earlier than what he intends to, when he intends to come.
Huwezi msababisha Mungu kukuja kabla ya wakati wake kufika.
Wait for his timing.
Ngojea wakati wa Mungu,
And for sure, when he comes, he will bless you.
na wakati atakapofika atakubariki.
Number three, it is through what we call conviction.
Ya tatu ni ile kushawishika,
Conviction means standing by the truth.
ni kusimamia haki.
What do you believe?
Ni nini unachokiamini?
What do you stand for?
Ni nini unachokisimamia?
If someone asks you, why do you follow Jesus?
Mtu akikuuliza kwa nini namfuata Kristo,
What will be the answer that you can give to that person?
je, utampatia mtu huyo jibu gani?
What do you believe in?
Ni nini unachokiamini?
As the full gospelians, what do you believe in?
Kama mwana full gospel unakiamini nini?
And we are saying that we need to stay put through our conviction. That is standing for truth.
Ni kusimamia kweli.
Romans chapter 14 verse 5, this is what the Bible says. Romans chapter 14 and verse 5, the Bible says. Romans chapter 14 and verse 5, this is what the Bible says.
Warumi 15, 14, 10 aya 14 aya yake ya 5.
14. Romans 14 and verse 5. Yes, can you read for us? Romans chapter 14 and verse 5.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
One person consider one day more sacred from another. Another consider every day alike. Each of them should be fully convinced in their own mind. You need to be fully convinced. Don't allow anybody who observes the Saturday or the Saturday as their day, as their Sabbath day, to confuse you. You are, if you are there, or if you observe Sunday as your day of worship, don't allow anybody to just to convince you otherwise.
Usikubali mtu akuletee hadithi za kigeni kwa sababu ya imani ile unayoiamini.
Stand for what you know.
Simama kwa kile unachokiamini.
We normally worship on Sunday because our Lord Jesus Christ rose on Sunday.
Tuwa tunaabudu Jumapili kwa kuwa maana Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili.
And as a result of that, we normally come into his presence to worship him.
Na kwa sababu ya hiyo tunakuja hapa kuja kumwabudu.
Another thing is through love.
Ya pili ni kwa upendo.
Another thing I have been talking about through faith, through patience, through conviction. Another thing is through love.
Hiyo nyingine ni kwa sababu ya upendo.
You need to be committed in relationship.
Lazima ujukumike katika uhusiano.
The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 13 verse 7.
Wakorintho wa kwanza
13 verse 7. 1 Corinthians chapter 13 and verse 7.
13
13 verse 7, this is what the Bible says.
aya yake ya 7, Biblia inasema hivi:
It always protect love. Yani it is a definition of love. It always protect, always trust, always hope, always persevere.
upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote.
Love compels us to stay when other people are walking away.
Upendo unatuambia kwamba tusubiri hata kama wengine wametoka.
Your love for Christ will make you stay. Your love for Christ
Upendo wako kwa Kristo unakuwezesha kukaa, inakuwezesha kukaa imara hata wakati wengine wameondoka.
will make you stay when other people backslide. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So love holds you steady in shifting time.
Upendo unakufanya wewe kusimama pasipo kudhibitika, kushawishika.
Tell your neighbor, stay put. Love never quits. Stay put, love never quits. Usiondoke.
Simama imara. Upendo never quits. Lois.
Aujiuzuru.
Hakuna kujiuzulu, lazima usimame imara.
Yes, love never quits. Love never quits.
Yes.
Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Are we learning?
Bwana asifiwe sana.
Yes, we need to stay put.
Lazima tusimame imara.
We need to stay put. Why should we stay put?
Kwa nini tusimame imara?
Number one, because there is God's great rewards.
Kwa sababu kuna thawabu kuu.
There is God rewards loyalty.
Kuna thawabu kutoka kwa Mungu.
God rewards loyalty.
Bwana
1 Samuel 26:23. 1 Samuel 26:23. This is what the Bible says. 1 Samuel 23:26. God rewards loyalty. 1 Samuel 23:26. Can you put there? We see what the Bible says.
Samueli wa kwanza 23
God rewards loyalty.
26.
First Samuel chapter 26 and verse 23. So the Bible says Saul was going along one side of the mountain and David and his men were on the other side, hurrying to get away from Saul, as Saul and his forces were closing in on David and his men to capture them. Continue. This is, I have said 23 verse. It is supposed to be 26, 23. 23, 26, 23. Niweke 26, 23, sorry. Maana hiyo isemi kile.
26:23 inasema
Yeah, 26, 23. Inasemaje?
naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekuita, amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kunyoosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana.
Yeah. Yes, the Lord rewards everyone for their righteousness and faithfulness. So the reason as to why we should stay put is because God rewards loyalty.
Bwana kusimama imara kwa maanisha kwamba Bwana atakulipa.
Number two is that you grow stronger through testing.
Kwa hiyo ingine ni kumaanisha kwamba utasimama imara na utapata nguvu.
You grow strong through testing. That is according to James chapter 1 verse 2 to 4. And the third thing is your destiny is often connected to your place of assignment. Staying put will make you reach to your place of assignment. Maana hivyo ndivyo ilivyo
Kusimama imara na kufanya kuwa tajiri katika mahali pako pa kujukumika.
katika jina la Yesu Kristo. To wind it up, we want to stand on our feet in order for us to read Galatians chapter 6 and verse 9. This is what the Bible says. Galatians chapter 6 and verse 9, the Bible has this to say. Galatians chapter 6, as we stand on our feet, tell your neighbor, Pastor amemaliza.
Wagalatia mlango wa 6 aya yake ya 9.
Nataka tusome vile inavyosema. Galatians chapter 6 and verse 9. I have come to the end of my sermon. So Galatians chapter 6 verse 9, the Bible says, let us not become weary in doing good.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
For at the proper time we will reap a harvest if we do not give up.
maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
The reason as to why I am saying that we should stay put is because God sees.
Kwa kusimama imara ni kumaanisha kwamba Bwana anaona,
God sees, He remembers, and He rewards.
Bwana anaona, anakumbuka na anaongeza.
I want us to go before the presence of the Lord even as we reflect on that word.
Nataka tuende mbele za Bwana hata tunapotafakari neno hilo.
The grace of staying put.
Kusimama imara.
May it be released upon your life.
Wacha hiyo neema iachiliwe kwako.
Probably you have reached to a point of disappointment or being discouraged.
Licha ya kwamba pengine umepitia katika changamoto,
Before you throw in the towel, remember that God we believe in, He is not interested with the quitters.
kabla umalizane na hayo, Mungu tunayemwamini hapendezwi na watu ambao wanakufa moyo,
But He wants to empower the stayers
lakini anataka abariki wale ambao wanabaki,
so that they can make it through life,
ndiposa aweze kustahimili katika maisha,
through all the changes of life,
katika hali ya maisha,
whether the seasons are good or bad.
licha ya kwamba nyakati ni nzuri ama mbaya,
May you receive the grace of staying put in Jesus' name.
na upokee neema katika jina la Yesu.
Because it is only those who remain or who endure to the